Ndikilo Media leo tuko hapa na msanii kali kabisa anajiita Nyahinga. Yes, Nyahinga, how are you?
Mambo vipi jamaangu?
Kwema.
Shwana kwaje?
Fresh.
Levo levo.
Yes, Nyahinga, ulijua vipi jamaa kama una kipaji cha kuimba?
Hapo unaweza kusema kwamba kazi ya mziki mimi nimeanza nikiwa mtoto mdogo sana, nilikuwa napenda sana kusikiliza nyimbo za asili. Sio kwamba labda hii kazi niliiga kwa mtu au kuna mtu fulani alinishawishi kwamba nianze kuimba. Nikiwa bado mtoto mdogo sana, sijaanza hata kusoma, nilikuwa naenda tu kwa majirani zangu, tunasikiliza redio na watoto wenzangu, tunaanza kufurahi tu, tunacheza michezo ya kitoto hiyo. Lakini mimi mziki tuseme kwamba ni kitu ambacho kipo kwenye damu.
Yes. Anasema kitu kipo kwenye damu. Ni nani pengine anayekusupport kwenye hii sanaa ya uimbaji wa mziki wa asili?
Niseme kwamba sapoti kubwa kwanza inaanzia kwa wazazi wangu. Nilipoanza game ya mziki walinipa fursa nyingi sana, labda pale nyumbani hawakuwa wananibana nikijisikia labda naenda studio, naenda sehemu fulani kwa marafiki zangu ili kwenda nikapate angalau ushauri wa kuhusiana na game ya mziki. Naona nitamshukuru sana mama yangu Suzi na baba Jackson kwa sababu hao ndio support ya kwanza, na kuja kuwashukuru maproducer wote ambao nimeanza kupiga nao kazi, walishauri mambo mbalimbali. Pia nitashukuru kwa wasanii wenzangu ambao ni wakubwa, viongozi wetu ambao walianzilisha game ya mziki wa asili, ndo ambao nasema kwamba support ya kwanza itaanzia kule. Kuna siku nilikuwa safari naelekea zangu Mzambarauni, maeneo ya Masumbwe, nikakutana na jamaa zangu walikuwa na mambo yao, ni director hao ndo wanaitwa Ndikilo Media. Hao Ndikilo Media ndo ambao nazungumza nao sasa hivi hapa kwa sababu natoa ile story ambayo nilianza kujuana na nyinyi. Kama jamaa yangu director Amos Ndikilo Media mpaka sasa hivi yani mmeendelea kuniweka kwate mtandaoni, nyimbo zangu zimeanza kutapakaa kila kona ya Tanzania. Director Boniface, nilionana nyinyi kwa kweli hamkuwa na maneno mengi, mkaniita kulingana kwamba watu wakubwa mkija kufahamiana kuna mambo mengi ambayo mnaweza mkazungumza na kuelekeza kwamba kuna moja mbili tatu, mimi kuna shida ambayo inanisumbua moja mbili tatu, mkanipokea.
Vipi jamii na ndugu wanasupport vipi hii kazi yako ya mziki unaoifanya wa asili?
Sapoti inaweza kusema kwamba ni nzuri kwa sababu katika kazi yangu watu mbalimbali wananipigia simu, wananiambia kwamba wanaona kazi yangu inasonga mbele. Kwa hiyo niseme kwamba labda cha kuwaomba waendelee tu kufuatilia nyimbo zangu na kunipa mwongozo wa usanii wangu kwamba kuna moja mbili tatu, fanya hivi fanya hivi, kwa sababu usanii ni kitu ambacho inatakiwa yani uwe na ubunifu mkubwa sana na uwe ni mtu ambaye sio wa mambo mengi kivile kwa watu na kujionyesha kama labda ni star. Kwa hiyo jamii mimi nasema kwamba tupo bega kwa bega kwa sababu wanaendelea kunisupport na mashabiki.
Katika kazi hii unayoifanya ya mziki, ndoto yako kubwa unaotegemea kuifanya au kuwa nayo?
Ndoto yangu ni kutoboa kwa sababu siwezi nikawa najipa mambo ya kwamba labda nitabaki na kiwango hiki hiki, yani kuona game yangu ya mziki natembea kila kona ya Tanzania nifike. Na nchi za nje nitafika kwa sababu si nipo kwenye game ya mziki. Na pia sasa hivi natamani mpaka nitapiga collab na wasanii wa Bongo Flava kwa sababu nao si wanafanya sanaa na mimi ni wana sanaa, unaona. Kwa hiyo niseme kwamba kikubwa na waahidi mashabiki pamoja na nyinyi wadhamini wangu, jamaa zangu, ni kwamba lengo langu na mazumuni makubwa ni kuona nipo matawi ya juu.
Umesema jambo la kolabo, ni msanii gani au ni mwanasanaa gani ambao unategemea wewe ukifanya naye kolabo atakusaidia na atakupandisha?
Niseme kwamba kuzungumzia kolabo sichagui kwamba labda ni msanii fulani, lakini kwa msanii yote ambaye ni wanasanaa wenzangu wa ngoma za asili za Kisukuma, Wa Bongo Flava, yeyote yule naweza nikapiga naye kazi. Ni sitochagua kwamba ni msanii mkubwa au ni wa chini, kwa sababu yani sasa hivi tuseme kwamba tunabebana. Mimi nahitaji nibebwe na mimi kuna wasanii nitawabeba.
Kuna tofauti gani ya kufanya kolabo na msanii mdogo au mkubwa?
Utofauti pale naweza nikasema kwamba ukiangalia unapozungumzia msanii mkubwa na msanii mdogo, tayari pale kuna utofauti. Na maanisha kwamba msanii mkubwa ni mtu ambaye tayari jina lake limeshatembea na anajulikana kila sehemu. Ukisemea msanii mdogo ni mtu ambaye ni yupo chipukizi. Nadhani kiutofauti ndo upo pale.
Yes, mtazamaji wa Ndikilo Media, tuko live hapa na Nyahinga. Usibanduke, cha kufanya nenda kwenye alama ya kengele, bonyeza hapo sabu na tuko pamoja na wewe. Kuna interview nyingi zinakuja, sio hii tu, kuna watu wengi tutazidi kufanya nao. Nyahinga, siku ya kwanza kabisa unakanyaga pale studio ulijisikiaje? Yani siku ya kwanza unarekodi ulijisikiaje kisaikolojia na kimwili pia?
Niseme kwamba nilijitahidi japokuwa ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kufika studio. Si unajua kaka, kitu ambacho labda hata wewe labda mambo vifaa mnavyofanyia kazi, siku ya kwanza ukishika lazima uwe na wasiwasi fulani, ila nilijiamini kulingana kwamba hii kazi ni ya kwangu ambayo nilichagua mimi. Nilienda najiamini kwamba ujumbe kwanza nilioenda nao studio ulikuwa ni ujumbe ambao unaelimisha jamii na kwenda mpaka kufikia kukaa na wakina director Boniface, naenda kwa kujiamini kwa sababu ya kwamba nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nimeandaa vitu vya kuridhisha jamii na kutazamwa na mashabiki.
Yes, Nyahinga, ni tukio gani baya kabisa ambalo lishawahi kukuta kwenye sanaa?
Kwanza kwenye sanaa, tukio baya kabisa niseme kwamba ni kuwapoteza waanzilishi wa nyimbo za asili. Yani kwangu hao ni matukio ambayo yalinigusa sana na kunifanya niwaze mambo mengi sana. Ukiangalia walikuwepo kina Shirunguja Wanarusi, ni wasanii wengi mpaka wakina Malingita Wanasese, wakina Nyanda Madirisha, wakina Galanka. Ni matukio ambayo yalinigusa kabisa, yani nikaumia kiasi kwamba ni wanamuziki wenzangu. Alafu na hapa duniani unapompoteza mtu ambaye ulikuwa unamfahamu, ndio matukio ambayo kabisa yalinigusa. Kuna hata pia matukio ya mengine mengine, ajali inatokea hapa Tanzania, lazima niumie.
Na tukio zuri kabisa ambalo liwahi kukufurahisha ni tukio gani kwenye sanaa?
Kwenye sanaa tukio ambalo linanifurahisha ni kuona najaza show. Kwa sababu hiyo ndo furaha na surprise ya moyo wangu na maisha yangu. Ni mambo ambayo yananifanya kabisa na mimi nionekane kwa watu. Unajua unapopata jambo zuri kaka, lazima hata wewe ufurahi. Unaona? Mtu mwingine ananona hata kanguo tu kazuri akikavaa, anaona kwamba maisha bana yanaenda. Ni vitu vingi ambavyo vinanifurahisha nikiona mashabiki kwanza yani nikiingia kwenye show wanakubali kwamba oya Mwamba the champion, piga kazi, naona kwamba maisha wangu ni mazuri. Ndio naona sasa hivi mpaka sasa hivi tupo na Ndikilo Media hapa.
Umetaja hapo Ndikilo Media, nimesikia. Unaizungumziaje Ndikilo Media?
Ndikilo Media naizungumzia kwamba Ndikilo Media ni chama kubwa. Unaona? Kwa sababu ni watu ambao pa kuanza kuwezesha watu, kuwashika mkono. Jua kwamba wana mambo ambao wana kusudi fulani. Unaona? Ndikilo Media mimi naombea kazi njema, nawapenda sana, na waendelee kuwa na moyo wa kusapoti watu. Ndio jambo ambalo na nitalifikisha na kwa jamii kwa ujumla na kwa wasanii wenzangu kwamba tupo live kupitia Ndikilo Media. Kwa wasanii wote nawakaribisha wa asili pia na wabongo flava, waigizaji, unaona. Yaani naweza nikasema nikitaja moja moja kuna maelfu wa wasanii, lakini nitawakaribisha tu hao waanzilishi wetu. Siku tukiona labda tupo tumekaa Ndikilo Media mle tunapiga piga story, tunapeana ushauri, tunamuona labda kama tuna Luwecha Mwanitule, Ngelela, huyu jamaa Inaga, babu zetu hao Madebe wanajinasa, na wakina Budagala. Ipo siku tuna ndoto ya kwamba tutakaa nao Ndikilo Media pale kupiga piga story ili watuone kazi tunayoifanya sisi vijana wao.
Neno la mwisho sasa kwa mashabiki wako, unawaambia nini?
Kwanza niseme kwamba mashabiki nawashukuru sana kuendelea kufuatia nyimbo zangu. Naahidi kwamba kwa yale ambao hawatarajii kuyaona sasa hivi watayaona, kwa sababu wana mchango mkubwa sana katika game yangu ya mziki. Naomba waendelee kunisapoti na kunipa mwongozo kama labda wadhamini, mameneja. So unajua kaka, game ya mziki huwezi ukawa wewe kama wewe, kuna watu ambao lazima wananipa mchango. Naona mziki ni kazi na inatakiwa kweli utulize akili na uwe ni mtu ambaye ni mbunifu na mambo kabisa ambayo ni ya kufanya kwa watu wote, na usio na mawazo ya kibinafsi kwamba we kama unachukulia tu jambo unaliamua, lazima una rafiki zako unaongea nao. Kwa hiyo wasife tamaa kama labda kuna marafiki zangu, kuna jamaa zangu, kuna ndugu zangu. So unaona blaza. Kwa hiyo jamani, kiufupi tu niseme kwamba tupo pamoja sana kwenye game ya muziki. Lakini najituma, Mama Samia kuna siku nitatembea kule Ikulu, wataniona.
Anasema atatembelea Ikulu kumuona Mama Samia.